Ndio mjomba.
Mazingira naona mazuri.
Mazingira mazuri sana ndio kijijini sasa huko.
Mjomba. Sawa sawa.
Bwana mjomba, hapa ndio nyumbani.
Sawa sawa.
Jisikie uko nyumbani. Kila kitu kiko sawa.
Hapa mjomba mimi nishafika.
Ndio.
Mimi mjomba ni kwa diwani huko.
We.
Aha, diwani mimi si komando.
Uko huko mjini? Ah, jamani. Sasa hebu kupokee begi kwanza.
Asante sana mjomba. Nakukubali. Kubali sana.
Ah. Mjomba. Mbona begi zito hili mjomba?
Una mabomu, unajua. Mimi na mabomu komando bwana. Jamani.
Ah, Jamila. Karibu. Wa alaikum salaam, wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam.
Ndio.
Mjomba vipi?
Pole na shule.
Mjomba sielewi.
Ah, mjomba. Kwani ushamsahau?
Simjui. Mjomba simjui mimi.
Jamila.
Jamani Jamila. Jamila kakua. Ishakuwa biashara ta mjomba bila olewe.
Ah, mjomba hebu subiri kwanza. Biashara kati huyu mwanao huyu.
Si nasoma shule achane naye sasa hivi kashauta maziwa huyo atakiwa olewe mjomba, tupate hela tuongeze nyumba.
Jamila, achana na mjomba. Bwana huyu ni mjomba yetu. Mjomba yetu huyu, hiki ni kitinda mimba cha bibi. Umeona? Anaanza mama, anakuja mjomba Digaga, anakuja mjomba Mdose, anakuja mjomba Chaenga, anafuata huyu kitinda mimba.
Sawa sawa.
Huyu bwana huku jina la mjini huko wanamjua kama Mgambo mstaafu.
Ndio jina la komando.
Kaitumikia jeshi la mgambo kwa miaka 21. Mimi sijazaliwa hapo.
Sawa sawa.
Umeipata vizuri mjomba?
Mazoezi yanasababisha mimi sizeeki.
Azee kila cha moto anakiona.
Kwa mjomba kwani anakaa wapi?
Anaishi Dar es Salaam.
Jini. Ila hapa nitakaa sana.
Kwa mjomba ukiondoka utanichukua au?
Nitakuchukua mjomba, takuwa komando. Sawa? Mjomba nafaa sana mjomba kwa komando. Mjomba naona haja ndoo kubwa amenibana.
Ndio.
Na nikachimbe gogo.
Aha, haja. Umeona huku mjomba? Kuna njia mbili. Kuna njia ya shule, kuna njia ya maliwato. Sio mzee maliwato yule mzee maliwato hapana, maliwato chooni.
Sawa sawa. Mjomba niache kwanza niende nikachimbe gogo.
Mjomba. Ah.
Samahani.
Ah, ina tabu.
Sawa.
Ah. Mjomba na makeke huyu. Mjomba na makeke huyu ukikaa naye wiki tu mambo yake unachukua yote una. Ndio mwenyekiti.
Sawa.
Vipi? Wapi?
Sisi bwana tulikuwa tunakuja ni mguu wa kwako. Lakini tukasema hapana. Tukitoka kwa mwenyekiti itabidi tuende makaburini kwa sababu ni mjomba wangu.
Ah, mjomba wako eh?
Tumepanga kwenda kutambulishana.
Saizi mjomba.
Haya salama.
Ah. Oya mjomba. Ah ah. Mjomba. Ah, una
Kuna kutesti kama
Sasa mjomba, hebu subiri kwanza. Huyu ni mwenyekiti. Sasa mwenyekiti hivi jenge kwa wananchi wake utafanyaje?
Mimi mwenyekiti mnyonge sana, nitakuwa diwani.
Ah, mwenyekiti bwana tusamee bwana. Samahani sana. Samahani, ni mjomba wangu huyu. Ni mjomba wangu mjomba nani mwenyekiti. Tusameane. Samahani mwenyekiti. Mpe pole mjomba.
Pole.
Ah, sasa unaipa pole mimi unatakiwa mpe pole.
Mwenyekiti baridi hamna noma.
Hapa kazi ipo. Mwenyekiti tusameane kwa niaba ya mjomba. Nisamee mimi. Nisamee mimi mwenyekiti, umesikia baba? Tusameane. Vijimambo vidogo vidogo tu. Yaani kama kuna uso vile. Sasa umemuumiza.
Achana naye.
Ah, tuondoke sasa.
Mwenyekiti ndo mnyonge sana. Ondoke mjomba, kamanda kikamanda.
Mtoto mzuri sana wa kijiji hiki. Wewe sio mgeni katika kijiji hiki. Nakupenda sana. Hapo naongea na mgambo, kamanda. Takuoa. Penda sana. Takuoa tu mgambo. Tena! Nenda! Nenda haraka. Nenda huko. Mnauza gongo nyinyi. Mama gongo eh? Nakagua nyumbani.
Niko njiani hapa sasa hivi mimi nakuja. Kwani umesema wapi? Eh? Wewe nisubiri mimi hapo sasa hivi nafika.
Hey, tulia, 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 tulia. Babu ni unapita tu kitata cha watu au sio? Tulia, tulia, tulia. Ulete kasimu haka. Haya, sema. Mama, nenda. Udamani. Ameshakufa. Babu. Asante kama yako. Mimi nitafuta nini mimi Mambwende eh? Au kwa sababu mjomba wangu. Sijamgusa hata kofi yule. Hivi Mambwende mimi ananinyima msosi. Sasa hivi mimi sienda kuchimba gogo na siku ya pili. Eh? Mambwende mimi ananitakia nini? Anakuja mtu sasa hivi. Mwana bwana. Hey, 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 sogea hapa. Sogea hapa. Sogea. Hapo, tulia. Tulia. Nenda simama. Tulia, tulia. Babu nini?
Nini brother, nimekosa nini tena?
Kitata cha watu eh?
Nimekosa nini tena?
Umekosa nini vipi? Babu nini? Mbona?
Si vyangu hivi.
Mbona? Haya, itambo. Chuma. Nanyuka. Chuma. Nanyuka. Haya, nataka upige push-up. Piga. Piga kwa kamanda, piga kwa kamanda. Piga kwa kamanda, mbao. Piga kwa kamanda, piga kwa kamanda. Piga twende. Haya. Mbao. Nina hasira na njaa. Wewe unakimbia. Nakutamani. Una bahati, hasira za mamoto zina kumalizia wewe. Shenzi. Nakutamani sana. Hasira.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Halo. Karibuni. Kiongozi vipi?
Safi, habari yako?
Salama vipi za siku?
Ah, nzuri tu.
Kwema kabisa.
Habari ya majukumu.
Alhamdulillah, salama vipi hali? Ndio. Karibuni.
Asante. Habari ya majukumu.
Nashukuru Mungu salama.
Ndio.
Sijui huko ulipotoka.
Sisi tuko vizuri kabisa.
Shemeji sasa hizi?
Salama.
Bwana shemeji yako unapenda kumkaribisha mara mbili mbili.
Sasa shemeji yangu namsalimia, kuna shida kwani?
Anaona imezidi.
Ah, mzee acha hizo babu.
Bwana mwenyekiti, mimi bwana nimekuja.
Ndio.
Kuja kwangu hapa ni kuhusu huyu kijana ambaye yuko hapa mtaani sasa hivi. Huyu mchafu mchafu huyu. Yeye wenyewe sijui nimemuita mgambo mstaafu anavyojiita yani. Sasa lengo langu la kuja kwako unidhihirishie kwamba huyu kijana unamfahamu au iko vipi? Kwa sababu vitendo vyake vimekuwa ni vya kipumbavu hapa mtaani. Yaani amekuwa ni mnyanyasaji wa kijinsia kwa sana sana kwa watoto wa kike. Naona kila ukipita ni yeye, kila ukipita ni yeye. Sasa je, huyu mtu unamfahamu?
Mimi kiukweli huyu mtu namfahamu kwamba alikuja na Mambwende. Siku hiyo Mambwende akaja kumtambulisha hapa kama ni mwananchi mpya, yeye ni mjomba wake. Katoka Dar es Salaam kaja huku kukaa kwa muda. Lakini juu ya matukio mengine ambayo yanafanyika, mimi kiukweli sifahamu chochote ambacho kinachoendelea mpaka sasa hivi. Yaani wewe ndio mtu wa kwanza kunipa taarifa hizo.
Kwa yule ni mjomba wake na Mambwende.
Ya Mambwende yule ni mjomba wake.
Kwa hiyo mwenyekiti, nyie mnamkaribisha mtu kutoka kwenye kijiji kingine kumleta kwenye kijiji chetu kwa ajili ya kuja kutuzalisha sisi wanawake, si ndio hivyo?
No.
Sasa unaona mwenyekiti, sasa unavyonifahamu mimi na cheo changu kilivyo na shughuli zangu unavyozifahamu wewe, mimi mtu wa kudhalilishiwa hivi mke wangu
Mtihani? Hapana.
eh?
Hapana.
Lakini mimi sikufichi mwenyekiti, kutokana na taarifa ile alivyonifikishia mke wangu, nilituliza kichwa, nilituliza akili, nikawa jasiri, sawa.
Sawa.
Nikaenda mpaka pale, akanionyesha bwana mtu mwenyewe ndio huyu. Nikamwangalia yule mtu, nikaona huyu atakuwa chizi, na kama sio chizi huyu atakuwa ana matatizo, bangi anavuta mpaka anapitiliza huyu. Sasa nikatulia, sawa. Kutulia kwangu nikamwambia mke wangu, hili swala kwanza tutaenda kwa mwenyekiti. Sasa kuja kwangu tu ili tu unithibitishie hilo. Madamu umenithibitishia kwamba unamfahamu, na kuomba umwambie huyu bwana atulizane, awe kama raia wengine wanaoishi hapa mtaani hapa kijijini. Swala la ulinzi, mimi ndio unajua mimi ni nani katika kijiji hiki.
Sawa sawa.
Mimi ndio mwenyekiti wa nini?
Mwenyekiti wa ulinzi na usalama.
Kamati ya ulinzi. Sasa yeye anatokea wapi? Mamlaka hayo nani amempa? Tusije tukaonana wabaya ya kwamba mimi nakuomba tu mwenyekiti, hilo ndio nilokuja kukwambia.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Umeelewa? Mimi nitakachofanya nitazungumza na Mambwende, nitamuita naye mwenyewe pia kwamba akubali mambo mawili katika wakati huu. Otherwise aondoke au ajirekebishe kulingana na tabia yake. Kwa hiyo zoezi mimi nitalifanyia kazi upesi iwezekanavyo. Yaani kwa wewe ondoa shaka kabisa.
Hilo ndio la msingi. Na kama kutakuwa na shida yoyote, basi wewe niambie.
Yaani
Mimi nitamhamisha mimi.
haina shida kiongozi.
Asante sana.
Haina shida. Shemeji, ondoa shaka.
Haya, nashukuru.
Tutalifanyia kazi zoezi hili. Haya.
Wewe.
Oi.
Wewe kwani mwanangu siku ulikuwa unakimbia, ulikuwa unakimbia nini?
Ah, mwanangu si nikutana na mgambo wewe.
Ah, mwanangu hilo hilo lilichukua simu yangu.
Mgambo?
Ah, mwanangu linasumbua lile.
Ah, yule kweli mgambo. Yule. Yule. Yule mgambo. Kwa hiyo kawaje sasa wewe?
Anatesa yule jamaa yule. Akikukuta, yani omba asikukute.
Asinikuta kati ashanikuta sasa asinikute mara mbili.
Wale kufanya nini?
Ah, niambia niite mvua, ni jua linawaka niite mvua.
Alafu jua linawaka mwanangu akwambia uite mvua.
Niite mvua.
Yaani style yake ni ile ile yani.
Eh?
Ah, yaani siku ile nilikuwa naenda kukutana na demu wangu siku ile yani simu anaongea naye na yaani sijamaliza hata kuongea anachukua simu anambia mwenyewe kashakufa.
Kwani mimi namuombea mabaya yule. Sema fresh.
Wewe muombe baba hapo naweza wewe mganga.
Nani?
Wewe mganga.
Hata mimi binadamu ndio sisi.
Ah, wewe sio mganga wewe.
Utaona tu. Yule.
Na sasa muombe baba ni bado useme tuende kushtaki. Wewe sema muombe mabaya mabaya gani sasa?
Ushtaki wapi? Mgambo mstaafu yule utamshtaki yule. Kaa jini yule. Yaani ukimuona hivi kaa jini.
Hapo wangu sura yake haibadiliki yani.
Hivi ukuota usiku, ukuota usiku.
Mimi sikumuota yule jamaa.
Ukumuota?
Ah, ni moto wake.
Haya nimeota nimelala naye. Naamka tu sura yake hii hapa. Nitoka baro baba. Ah, yule. Yule.
Samani sana, samani kidogo dadangu, samani, sogea tu, samani kidogo. Sogea tu, sogope samani. Hapo sogea hapo bwana, mbona naogopa wewe?
Sasa hizi.
Salama. Dada, mimi nina kiu ya maji.
Sasa kikombe sina, mimi nakupaje maji?
Dada, nitakuja kufa samani mgambo mstaafu.
Twende pale nyumbani kwangu nikakupe.
Afunike maji ya kunywa bwana.
Aya, hebu ngoja.
Safi. Haya, tambaa hapo, toka.
Mme wangu, kuna mtu kule ananikunja kunja miguu hata mimi simuelewi.
Mtu gani huyo?
Sijui ni mgambo, sijui hata ni nani, hata simtambui.
Mgambo? Mgambo ndio akusumbue mtu?
Mgambo gani? Mimi hata simuelewi. Sasa mume wangu unavaa viatu vya nini?
Subiri.
Ah, mume vaa viatu ndala tuondoke.
Mimi vita mimi naielewa mke wangu.
Sasa vitu unavyoelewa na viatu vya nini na nini lakini?
Wewe subiri.
Mbona nifanyie hivyo mume wangu?
Mimi najua cha kufanya nini.
Au umependa nilichofanyiwa?
Wewe subiri bana. Wewe mgambo hajakusumbua hapa, mimi anisumbue mimi? Mimi hajui kama mimi mwanajeshi.
Mume wangu, huyu hapa ndio huyo mgambo mwenyewe.
Ndio huyu.
Ndio, mbona unamwangalia lakini mume wangu?
Mimi mgambo mstaafu mjomba, sawa? Mimi sipendi tabia yako kuniambia mimi naenda jela. Mimi mjomba jela ndo kwangu. Sawa?
Eh.
Sasa mjomba, umeona anavaa madude yake chini yale. Yule ana mshipa. Nakwambia ana mshipa.
Ndio hata akivaa ile suruali au huko
Mjomba nakukubali. Mjomba ana mshipa yule. Na mvizia nikamate mshipa na uchomoe ning'ang'anie.
utamuua mkaka wa watu.
Mjomba acha ning'oe tumlise nyumba ile. Kijumba cha nyumba vitatu kile. Moja chako, moja changu, moja na hapo mjomba siku hizi naye.
Usije na mimi ukaja kuniua bure.
Yaani ungekukosa kwa mjomba wangu sasa hivi mimi baba akapata mama, mama akapata baba. Baba nyimbo ingeshaimba kitambo.
Niache mimi nisome bwana.
Mjomba umependeza. Maana kukubali. Sio yule mwenye mandevu mandevu kama mwizi yule. Kwanza yule atakuwa yule sio ndugu yetu.
Umeona? Ana sura nyeusi alafu sisi weupe.
Basi wangavu wangavu weupe.
Umeona? Yule atakuwa aliokotwa yule.
Basi ndugu yangu nakwambia hivi, jitu ukikutana nalo hivi kwanza sura yenyewe tu sura kama jitu linakunya. Yaani msyuka sio msyuka, jitu lina sura ngumu mama. Yaani siku moja mimi nilikuwa naenda zangu barabarani, nikakutana naye face to face. Kwanza akaanza kuniongelesha tu nikaishi kama uharo huu hapo unanitoka. Sasa siku nikija kukutana naye tena.
Yaani wewe afadhali yenyewe mnaokaa naye mbali kuliko sisi tunakaa naye karibu. Yaani nyumba yao hii ya kwetu hii. Yaani ni hatari, tunakoma.
Ndugu yangu, wewe juzi si nilikuwa napita pita zangu kwenye pita pita zangu barabarani pale, njia panda sinapoja pale kwenda hivi. Nikakutana pale pale ndugu yangu, nikatamani kama ardhi itoboke tu niingie. Maana hiyo mikwala alonitia nikaona oho mikojo hii hapa.
Wewe umjui. Yaani juzi juzi hapa mama alikuwa agombania mipaka na wao. Sikufichi. Mama aliacha hivi hivi kugombania mipaka. Na ukiangalia nafasi yake ni kubwa kubwa, lakini ameamua atulie kutokana na yule mtu.
Wewe.
Mimi hata simuelewi amemtoa wapi.
Lakini jitu kama lile shoga yangu, yani ile hata jela alikai. Nakwambia ndo siku labda ndo ninakutana naye face to face hivi. Sasa kusema uongo kwa sababu nikikutana naye hivi nachimba shimo najifukia.
Na wewe ulivyokuwa muoga.
Kwanza huko kwenye ninakwenda kwanza nawaza ile ndo ninatembea tembea, maana kuna kimsitu msitu kidogo napita. Kwa hiyo ndo nimepita huyu hapa ndi. Nachimba shimo shoga yangu naingia.
Yaani mimi mwenyewe nikikaa barazani kama nikimuona naingia zangu ndani nakaa kimya.
Yaani
Yaani sitaki hata nisikie, maana nahisi hata nifuata hata ndani.
yule sio sasa mimi nataka niulize swali. Kama tu sisi mtaani anatufanyia namna. Nyie mnoka karibu naye nyumba hii nyumba hii.
Na nyinyi ndio mshukuru, na nyinyi ndio mshukuru. Wenzenu tunakoma pale kila siku ugomvi. Kila siku ugomvi. Hata ukinyamaza lazima akutafute. Sijui ametokea wapi. Na siko nini sijui kamleta.
Basi haya shoga yangu mimi bwana acha niende kwa sababu unajua hapo hivi nitakavyokimbia pale, yani sijui hata itakuwaje.
Haya bwana, kwa heri.
Basi baadaye.
Na mwangu, mako mnileta polini huku, sikuja kuelewa.
Nimekuita huku mjomba kutokana na jambo lenyewe tunaloliongea lina usiri ndani yake.
Sawa sawa.
Nikasema ile jambo hatuwezi kuongelea popote zaidi ya huku kwenye kichaka. Mjomba, mimi wananchi wameniita, wameniomba, wamesisitiza tena kwamba wamechoshwa na tabia unazofanya, mambo unayoyafanya. Wanaomba at least basi wapunguzie mambo yako hayo. Kama huwezi kupunguza basi at least uache.
Mjomba sikiza nikwambie kitu. Mjomba amekuwa diwani. Mjomba amekuwa mjumbe. Umekuwa mtumwa mjomba. Mjomba amekuwa mshenga wewe. Sasa nakwambia waambie wananchi wako. Sipendi kufuatiliwa. Sawa? Mjomba usha kuona maiti.
Maiti. Sasa mjomba, unaposema hivyo ujue kama tunatishana.
Sio kutishana mjomba. Mimi unaniuzi mjomba. Samahani sana. Sawa mjomba. Ya kuona mjomba utaenda monchwali muda si mrefu.
Sasa kufanya nini Mungu chumo chwali?
Nimemaliza.
Ah, mjomba subiri kwanza. Hii hivyo vitisho msitaki mjomba.
Utaki vipi?
Tusitishane kabisa.
Uvitaki vipi? Uvitaki vipi mjomba? Uvitaki vipi? Mjomba sipendi matatizo. Utaenda monchwali.
Nikakupotea?
Ah, kupotea wapi bwana, wewe ndio umepotea hata kuja kwetu tai.
Ah, mimi nipo sema ndo kazi imenibana. Kwa hiyo nashinda ndani tu.
Sema nini? Yaani ulivyosuka hizo nywele kama Beyonce.
Da, mambo gani tena?
Mambo gani nini? Hivi nikuulize swali.
Jinsi atakuwa bongo.
Hivi mama yako yupo kweli?
Mama yupo kazini.
Afu wewe asubuhi nataka nije kwenu, kuna issue nataka niongee naye.
Shughuli gani tena?
Ni ya umuhimu lakini Ingekuwa vizuri ningekuwa nyumbani kwenu. Kwa sababu tunajua tungekaa pale pembeni, wewe una kinywaji na mimi na kinywaji. Napenda kuja kwenu kwa sababu ya hivyo tu.
Hey! Tulia, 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 tulia. Tulia kwa mgambo mbabu. Kwa mgambo mbabu, tulia. Njoo. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini wewe. Ngoja, ngoja. Ngoja. Kaa chini, kaa chini. Nataka uklo hapa lako. Klo, klo, klo. Klo, klo. Babu ni klo. Klo, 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 klo. Klo kama ama memgia kwa mgambo. Klo. Klo. Nachukua. Maji klo, klo, nitakuua. Basi. Yule mjomba wangu. Sawa, mjomba wangu mwanafunzi. Klo. Klo. Acha na kutembea na mjomba wangu. Bado anasoma yule. Nitakuvunja shingo. Ah, kimbia! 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 Kimbia wewe! Hapana.
Yes, bange.
Haya, ushajua ibangi. Kwani wewe polisi? Mimi mgambo. Sawa, nina mafunzo yote. Samahani kwanza, sipendi unifuatilie, sawa? Fuata mambo yako.
Okay. Mjomba wako yupo?
Mjomba wangu yupo, mimi mkewe. Kamwambia mkewe nyumbani, mjomba yupo, nauliza vipi?
Sikiza mjomba. Wanakijiji wa eneo hili wanataka uhame katika eneo lao.
Ah. Sasa nakwambia kitu mwenyekiti. Baba yangu amekufa, amezikwa hapa. Sawa? Baba yangu amekufa, amezikwa hapa, inaniuma. Mjomba wangu amekufa, unanikumbusha sana uchungu. Amezikwa hapa. Waambie wanakijiji wenzako, si wako. Sikuelewi mimi. Mimi nitakufa, nitazikwa hapa. Hakuna ataweza kunifukuza. Samani nakutamani. Sipendi unifuatilie, ondoka zako. Leo umenikuta niko strong kidogo. Samani sana. Sipendi matatizo. Pata mambo yako. Sawa.
Wewe utahama tu hapa.
Unasemaje wewe? Mbavu. Anko nakukubali sana.
Shikamoo anko.
Mara anko.
Wala usimuogope.
Unamwamkia nani? Unataka kunyima nini mimi? Vipi bwana? Hebu niongee, mwambie nampenda na nimtongoze, nimuoe kabisa. Tongoza. Tongoza mwanangu. Nampenda sana. Mwana mwambie sogea, mwambie sogea huko. Anko mwache kidogo, mwache.
Basi nenda mwenyewe. Mimi
Anko nani piga tabusu. Tulia basi nakupenda bwana. Subiri sogea kidogo. Napendeza. Anko, nakuja mpeleke geto.
si ndio kaenda jela bure.
Mpeleke geto anko. Anko. Kwenye cha kuku kinakuhusu. Usimwige Mambwende. Sawa?
Ah, yule mjomba hata sina hata muda naye.
Kubali. Anatingisha anko.
Anko, nakukubali sana anko.
Eh. Ah, utamkuta.
Bana we. Anko! Mfana na dada yangu. Sio yule alifanana na mjomba mpumbavu.
Unaona bwana? Kwa cha kufanya unakuja pale. Ukifika tu angalia mazingira. Ukishaona ndoo ya chooni ipo karibu na mlango, basi ujue mimi nipo. Gonga hodi.
Ah bwana, mimi naogopa kuja kule.
Unaogopa nini?
Naogopa yule mjomba wako, una mwana mwema yule.
Msikilize basi. Wewe ujue kwini wewe usilete utoto kwenye masuala ya kiutu uzima. Hivi vitu vingine wewe unatakiwa ujiongeze. Ukimkuta Jamila, umepata vizuri, muulizia bwana Mambwende nimemkuta.
Wewe mara mimi nije pale kwenu nigonge mlango mara asitoke Jamila atoke mjomba wako. Nafikiri mimi nitapitia wapi?
Sasa mjomba atakufanya nini? Mjomba anawakazia tu vidume. Wanawake mjomba kwani kukazia wanawake? Hawezi. Mjomba dhaifu kwa wanawake. Nani asimjua?
Ndio.
Kipata vizuri? Yaani mimi asilimia nyingi namjua mjomba vizuri kuliko watu wanavyomjua wao. Mjomba udhaifu wake ni wanawake.
Mjomba, nimeona ulikuwa unazoza hapa.
Wanawake wajinga bwana. Wanawake mimi kajua anakimbia nyoka au anakimbia simba. Kumbe anakimbia wewe bwana. Sasa sikiliza mjomba. Sehemu nyingine ukishaniona mimi nipo, wewe kausha.
Mjomba, sogea hapa. Mjomba, mimi komando unanipiga hapa. Mimi komando mjomba. Mjomba unanikera. Mjomba kaa chini mjomba. Nyanyuka mjomba. Kaa chini. Nyanyuka. Piga bushabu taba. Furahi mjomba uko skangaga. Anyanyuka. Mjomba, piga kwata. Twende mjomba. Nuka mjomba. Simama. Mjomba nataka tunaenda tunaimba.
Twende.
Dem simtaki tena. Huku na pia kwata mjomba.
Dem simtaki tena.
Twende. Dem.
Dem simtaki demu yule, simtaki demu yule, simtaki demu yule tena, mimi simtaki demu yule.
Songa mbele mjomba. Sasa. Mjomba.
Ndio mjomba.
Mwenyekiti, mimi bwana sasa nimeshachoka.
Yako yale yale.
Nimechoka. Sasa mimi nakuhakikishia sintokuja kurudi tena. Nimeshakuja kwako mara mbili. Nimekuja mara ya kwanza nyumbani kwako, mara ya pili nimekutana na wewe njiani na nilikwambia, nimekuelezea matatizo huyo mgambo wenu mnayemuita mgambo sijui. Sawa? Amezidi kuwadhalilisha wakina mama hapa kijijini na watu wengine.
Mjomba, mimi naomba nikusisitize tena. Labda nizidi kuzungumza na wewe. Ili swala sisi tunalifanya katika kiutaratibu wa kisheria. Umeelewa? Tunaomba wewe utuachie sisi kama viongozi tutajua tutalifanyia vipi kuliko kutumia hasira kama ambazo unazozitumia wewe. Ili ni jambo dogo, sisi tupo tunalifanyia kazi vile vile kama uongozi wa kijiji hiki. Kwa mimi nakuomba tu kuwa mvumilivu.
Sikiliza mwenyekiti, unachokileta wewe ni siasa. Sawa? Na mimi sio mtu wa kuletewa siasa. Kwa hatua iliyofikia hii, mimi nimeshakuwa mdudu. Sawa? Kama yeye mgambo mstaafu, mimi ni mwanajeshi mstaafu. Sasa nitakachokifanya mimi na kuhakikishia wewe ukiwa kama mwenyekiti na jopo la wenzako, sawa? Viongozi wenzako hapa mtaa kijijini na wanakijiji kwa ujumla hawatakuja kuamini kitu ambacho tutakifanya mimi.
Mjomba, mimi nakwambia kitu kimoja, ili swala si kwamba kijiji, yani sisi kama viongozi tumelifumbia macho tunalipenda. Sisi hatulipendi kulingana na manyanyaso wanaopata raia wetu. Umeelewa? Mimi nakuomba tu kuwa mvumilivu, tunalifanyia kazi na muda si mrefu jibu tutalipata.
Hakuna kitu kama hiko. Nyinyi mnalizika kwa sababu mkiwa mliziki mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu hii hapa nakuja bado hamna kinachofanyika. Sasa sikiliza, mimi maamuzi yangu nitakayoyafanya mimi ndio nimesema itakuwa ni kitendawili. Wewe mwenyekiti na wenzako na wanakijiji kwa ujumla.
Mjomba, mvumilivu ula mbegu tu.
Sina mjadala na sina kitu cha kuvumilia. Mimi naenda zangu.
Ila mjomba, kumbuka hasira ni hasara.
Ndiyo baba.
Sasa bwana, afadhali nimekukuta. Maana mguu huu ulikuwa kwako.
Ah, mguu wangu. Vizuri. Wao ulikuwa na shida gani baba?
Mguu wa kwako sio kwamba kwako wewe huo. Yaani kwa mguu huu nilikuwa nataka kuja kwako wewe.
Ah.
Na chanzo ama sababu hasa kuja kwako wewe ndugu yangu, Bwana ndugu yetu, naweza kusema kama katika kijiji hiki umeleta zimwi. Sijui mwanajeshi, sijui mgambo, sijui kipotao umekitoa wapi. Kijijini kwetu amekuwa kama vile simba. Yaani hata ningekuja simba katika kijiji tungejua tutatoa mishale na mikuki tunaingia vitani kupambana naye. Lakini binadamu mwenzetu tuna huruma naye, tuna hisani naye. Sasa wakati mwingine hatuwezi kufanya vitu vya ajabu ajabu wakati ndugu yake yupo bwana. Kwa hiyo mimi nimekuja kukufikishia taarifa tu. Mkanye mjomba wako.
Mimi
Chonde chonde. Amekuwa kero.
bwana, tuache masiara. Tuje kwenye jambo la maana. Mimi bwana, mjomba wangu sio kwenu tu, yani siseme kwamba wana kijiji wote wanaonewa kasoro sisi tu wana familia, hapana.
Maka wewe?
Familia nzima. Mara mwisho mjomba mdogo wangu huyu Jamila anapigishwa msamba. Tangu alifika Jamila akafundishwa msamba, sasa hivi anacheza karate, anacheza kung fu, anaruka samba soti. Sasa basi, mimi naona ili sekeseke hili limetoka kwa babu. Babu ndo amemlisisha yule bwana yule.
Kwa maana baba yako alikuwa kama yeye.
Babu zaidi ya huyu. Huyu mbona kapunguza? Huyu udogoni kwake alikuwa anavuka barabara kwa kupitia sarakasi, anavuka aswa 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 sarakasi. Umeona? Ya Mungu mengi akanusurika, akapelekwa mjini, ndio akapata akapewa ugambo. Umeona? Babu marehemu babu alikuwa akisema jambo, kuku wote wanajaa. Akiamkiwa kuku anatawanyika.
Amri moja hiyo.
Amri moja. Kwa huyu kalisi.
Kwa hiyo babu yako naye vile vile.
Hivyo hivyo. Hivyo.
Ah! Sasa nakwambia hivi. Mimi sina muda mwingi. Hofu yangu ni juu ya kumpoteza yule kijana wako tu. Sasa hivi nazungumza kupitia maneno. Ndio maana ndugu yako yuko hai. Ila nikianza kuzungumza kupitia action, vitendo, nikapiga mtu ngumi hapa analala chini mapema tu. Zungumza naye bwana.
Tabu.
Bwana wewe bwana, zungumza naye ndugu yako.
Baba.
Sitaki maneno na mtu. Sio tu yani kitambo sisi wauni kitambo tu. Wewe kama kapata juzi wengine tu wanajeshi kitambo tu. Anakusumbua sumbua hapa kama kuku na
Samahani, samahani sana, leo imeniuma sana. Umeniongelea sana. Mimi kweli jamani. Lazima nikumalize. Samahani mjomba, samahani mjomba, njoo mjomba. Samahani sana mjomba. Ina maana katika kijiji hiko unanitangazia sana ubaya mjomba. Mjomba. Mjomba usijitetee. Hiki kijiji kinakutambua wewe. Mjomba utaenda kuchukua sawa mjomba, nakumaliza wewe mjomba. Tuongoze. Songa mbele mjomba. Mbele mjomba. Mjomba naishi na wewe vizuri. Sitaki matatizo kabisa mjomba.
Ndugu yangu bwana, mimi nimekuita.
Sawa.
Nadhani wewe ndio msaada pekee uliobakia kwangu mimi.
Sawa.
Hapa mtaani kwetu kuna kizaazaa kimeingia. Sasa sidhani kama wewe taarifa hizi unazo ama umeshaata kushuhudia hata tukio moja tu. Mimi bwana, kitu kinachoendelea katika mtaani kwetu mimi kimenifika hapa. Ndio maana nimeamua nikuite ndugu yangu kabla sijachukua uamuzi wangu mimi kama mimi. Nadhani mwenyewe hasira zangu unazitambua vyema. Sasa nikaona kabla sijatumia hasira katika hili, hebu nimwite ndugu yangu kwanza anishauri ama tushauriane tunafanya nini.
Naelewa. Sawa.
Eh bwana, hapa mtaani kuna mtu kaingia. Yule bwana sijui ni mgambo, sijui ni askari sungusungu, sijui ni magereza yule.
Unamzungumzia huyu mjomba wake Mambwene?
Umenipata barabara.
Ehe.
Sasa huyo mimi ndugu yangu mimi ananikera, unajua kunikera? Kwa sababu yeye mtaa mzima anavuruga yeye tu, sisi ndio wazao wa hapa kinachoniuma zaidi. Mtaa huu ni wa kwetu sisi, tumekuwa nao sisi. Mifereji tumechimba sisi hapa. Leo hii mfereji tunachimba sisi. Akikamata mara ogelea huko. Mara si nitafutie mamba chini ya mchanga. Wewe mamba anamtoa kwenye mchanga. Sasa nikakaa nikaona mimi hili swala siwezi kulema peke yangu. Maana mimi nazijua hasira zangu.
Naelewa.
Nimekuja kwa ndugu yangu hapa.
Sawa.
Tunafanyaje?
Hilo limepita. Unajua mimi habari za huyu bwana nimesikia muda mrefu. Anasumbua watu, anapiga watu. Vijana sijui wakiwa kufanya nini, anapiga. Kina mama sijui na nini anapiga. Unajua mimi nataka nikwambie. Wewe mwenyewe unanielewa kwanza uzuri.
Vizuri.
Sawa, unanielewa. Mimi yule anisumbui cha kwanza. Yaani kivyote mimi yule anisumbui.
Mimi sina kuelewa.
Ila umekuja hapa nataka tutengeneze mambo haya mawili. Cha kwanza tutengeneze timu mimi na wewe.
One team hiyo.
Ehe, hilo la kwanza. La pili, timu yetu sasa tukamshirikishe mwenyekiti awe sabu. Yaani mwenyekiti akiwa sabu ina maana yeye ndo atoe go ahead.
Hiyo point basi.
Yule anapigwa.
Sasa mimi sidhani kama kuna muda wa kupoteza hapo. Twende kwa mwenyekiti tukamwelezee hili swala.
Ehe, yaani mwenyekiti akipitisha tu Imeisha.
Basi.
Ni mgambo mstaafu mbavu. Lala, lala chini. Lala chini. Haya, yanyuka. Nyanyuka. Lala chini tena. Lala wewe mbavu, lala. Amka, amka, amka. Lala, lala tena. Lala ya mbavu. Haya, nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Haya, luka luka. Luka luka wewe kama kamanda, luka luka. Luka luka, luka luka, weka mkono kichwani, luka luka. Luka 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 luka. Haraka luka. Luka wewe. Wewe wewe. Wewe unakimbia. Njoo njoo njoo. Wewe unakimbia. Au nini? Kimbia, mbona nikimbizia watu wangu leo? Kwa nini nikimbizia watu wangu?
Mimi.
Sasa kwa sababu wewe hapo mtoto mdogo, wewe mwanamke mkubwa. Kwanza nilikutaka. Ulinikataa. Mimi ndo mgambo mstaafu katika kijiji hiki. Sawa, watu wananiala. Bimilika! Bimilika dogo! Sina huruma na mtoto mdogo. Bimilika! Wewe haraka haraka, luka luka chumba. Chumba dole. Wewe luka luka mikono yako. Luka luka.
Unaponiona mimi mkono huu mkono umechanjiwa huu muku. Unanielewa eh? Kwa hiyo shughuli naimaliza mwenyewe. Na wewe unanielewa vizuri mimi. Ila nilikuja kwako kukupa kama vile ushahidi. Sasa subiri.
Sikiza Makomba.
Kwa hiyo shughuli naimaliza mimi mwenyewe na sina maelezo. Sasa nachokuhakikishia, subiri.
Lakini
Huyu mgambo wenu wa kijiji, nitakachokifanya mimi hapa kijijini kote hakuna atakayeamini. Na matokeo yake mtakuja mtanilaumu, lakini namaliza show.
mimi nachokuomba kitu kimoja tu. Tufuate utaratibu wa kisheria ili jambo liishe. Ndio mimi nachokuomba.
Utaratibu gani?
Mimi nalifanyia kazi kama kiongozi.
Mke wangu anaendelea kudhalilika.
Mimi nalifanyia kazi.
Sikiliza mwenyekiti, nilimuoa mke wangu kwa kuwa mwenyewe nampenda na namkubali na namuelewa. Sawa? Sasa siwezi kukubali huyu anadhalilika afu mimi nikae kimya.
Sawa sawa. Hata mimi siwezi kukubali wananchi wangu wakidhalilika.
Sasa wananchi wako utajuana naye wewe, lakini mimi mwenyewe kwa sababu ni mwenyekiti na ndio kamanda wa nini? Wa usalama hapa kijijini. Sasa mimi nitahakikisha raia hapa wanaishi vizuri. Yule mjinga mimi nammaliza. Sina maelezo. Twende tu mke wangu. Hiyo kisheria mtajua na nyinyi.
Unatakiwa uwe kamili gado.
Kweli.
Sawa eh? Usio legelege.
Niko kamili.
Maisha yenyewe yako wapi?
Chekeshe kidogo.
Bwana Mambwende, mimi nataka nikwambie kitu kimoja kuhusu swala la huyu mjomba wako.
Mjomba.
Sawa? Mimi binafsi nasema limenichosha. Kwa sababu naona amezidi, yani amezidi hapa kijijini. Sasa mimi binafsi siwezi kulichekea hili. Sawa? Sasa nakwambia umfikishie ujumbe huu mjomba wako. Hizi tabia akitaka tuishi vizuri hapa mtaani, aachane na tabia zake za kipumbavu.
Lakini mjomba, yule pale yule mgambo utamweza kule, utamweza yule.
Umesikia? Ni mtoto mdogo sana. Mgambo. Anajiita mgambo. Si ndio mgambo yule, ndio? Sasa sikiliza. Kama yeye mgambo, mimi ni mwanajeshi mstaafu. Na mnalifahamu hilo. Na ndio maana nikapewa nini wenyekiti wa kamati ya nini? Ya ulinzi na usalama hapa kijijini.
Ya ulinzi na usalama.
Sasa haiwezekani mtoto mdogo atoke zake huko aje kutusumbua hapa kijijini. Sawa eh?
Nishakuelewa.
Sasa naomba mfikishie hizi salamu. Akitaka aishi kwa amani hapa, aachane na huo upumbavu wake. Sawa.
Afadhali.
Fahani.
Katusumbua sana hapa kijijini unajua.
Acha. Sana.
Tulikuwa tuna amani kwa ajili yake.
Huyu alibeba huyu.
Yaani ni mtu mmoja tu.
Alibeba nini mimi alichonifanyia pale Kilimani hata amnaye.
Afadhali. Mjomba wake yuko wapi? Sijui yuko wapi. Afadhali.
Jamani.
Yaani sasa hivi kijijini tutapata amani. Sana. Maana alikuwa mtu mmoja lakini kama alikuwa anatumia. Alikuwa anatusumbua bwana.
Mimi nilikutana naye bondeni huyo njia panda kule. Alinifanya kitu mbaya huyo. Hey. Siwezi kuamini.
Haki ya Mungu.
Wewe bora ya wewe, mimi nikutana naye Kilimani. Alinipiga buti. Hey. Acha tu.
Mimi mme wangu alihangaika naye huyu. Alivyonikunja kunja njia panda pale. Natoka kisimani. Kwanza ndo kaninyang'anya mpaka hata simu yangu sijapata. Sijui kampeleka mpwa wake, sijui kafanya nini hata simuelewi.
Wewe si ndo aliondoka na simu yangu huyu?
Huyu nibeba mimi huyu.
Huyu jamaa kwa jeuri yangu mimi.
Nakumbuka.
Huyu jamaa alikuwa balala sumaka.
Kwanza amekufa, kwanza amekufa.
Na angemuoa atakuwa komando sana.
Huyu jamaa kwa jeuri yangu mimi huyu angeniua nimekutana naye. Mimi nimekutana naye huyu. Tena bwana alikufariki. Mangalia afanye madawa marasta. Kijiji kizima wewe mimi Van Damme rasta. Rasta ongeze nyoa kwanza yule. Ongeze nyoa zile.
Ila kafariki katili.
Ha. Hey. Hi. Oh.
Anko. Ah. Hey, you. Anko. Ah. Anko, anko, anko.
Usilie sasa.
Anko kafariki.
Usilie, mimi nimekuwa mjinga. Usilie basi unanizalilisha mambo ende. Tuliza mtoto wa kiume. Ndio mtoto wa kiume.
Anko utamwambia nini Jamila anko?
Mambo ende. Tulia mambo ende.
Anko kafana hata mtoto.
Una analia nini huyu? Mtu alikuwa anatupigisha pucha kwenye lami.
Pucha pua.
Tupigisha pucha kwenye lami huku na ukrogo.
Hiyo kali.
Jamani, lazima alie damu yake.
Damu ni nzito kuliko maji, lakini kwetu sisi ni furaha.
Usilie. Jamani, hamna muda kubishana basi, kama vitu tumshushe tumsaidie.